Asifiwe. Mbele ya Zaburi, maana mwandishi ni mmoja ambaye ni Solomoni. Alikusanya zote za baba yake katika ile hekima alikuwa amepewa na Bwana, akaandika kitabu cha Zaburi na pia akaandika hii Proverbs ambayo tunasoma na Ecclesiastes akaiandika. Proverbs chapter number 3, kichwa cha neno ni by the word. My son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. For the length of days and long life and the peace they will add to you. Kichwa cha neno ni by the word. Those are the commands of our Father. The word of God is a commandment of our God. Abba Father, bless your word tunapoishiriki, maana ndilo mkate pekee utokao mbinguni. Asante maana unatupenda. Tumesema ya kwamba Baba hutachoka nasi, ndio unaanza nasi. You are calling us a beautiful names, my sons. Unatuita my sons, ambao umetununua kwa damu yako, na unatuambia siwaachi kama mayatima. Pokea utukufu ni wako, pokea sifa milele yote. Thank you, Father, in Jesus name we pray. So my son, do not forget my law, my word, my promise. Hallelujah. My promise, what I promised you, kile ambacho mimi nilikuahidi usisahau. Bwana Yesu asifiwe. But let your heart keep my commands. Let your heart keep my word. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako na uiweke neno langu, usisahau nilichokuahidi, usisahau kile nilichosema kwako. For I am ever faithful God. I will do it, says the Lord. Now, number two, pale number two anasema, for length of days and the long life na amani they will add to you. Hizo ni za kuongezewa. Long days, long, long days and the long life, kumaanisha hata kama miaka inakaa kusonga, still the strength of your youth bado ita remain. Wakati Mungu aliahidi Kalebu na Joshua, nitawapa Kanaani, mahali ambapo mlikanyanga na nyayo zenu. Maandiko inasema walikuwa 40 years. Sasa wanaongea wakielekea 90s, wanasema na vile ambavyo tulikuwa tumeahidiwa, zile nguvu nilikuwa nazo ndizo bado niko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Why? If you keep the commands, the promises, for the word of God carries promises. Haleluya kanisa. Sinirudi ya mboma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wote ambao walienda wakachumbiana na wakaoa, 90% ya ile maneno ambao walienda nayo ilikuwa promises. Ndio finally wakapata kuaminiwa katika moyo wa ule. Bwana Yesu asifiwe. Si Eunice wangu nilikuahidi vitu.
Sana.
Praise the name of the Lord. Charles uliahidi. Hallelujah. Charles ndugu yangu pia uliahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lucy mama uliahidiwa.
Cynthia, uliahidiwa kitu? Bwana Yesu asifiwe. So ukapimanisha mwenye ahadi ambao zinakaa za kweli, ndio ukaenda na hiyo barabara. Dadangu, si uliahidiwa? Bwana Yesu asifiwe. Uliahidiwa. Praise the name of the Lord. The same wakati tulikuwa tumekuja kwa Bwana, kumbuka kulikuwa na miungu ambayo tulikuwa nayo pande ile ile ya mababu, ilikuwa inamakiwa pombe, si mnakumbuka? Sasa tukija kwa Kristo, kulikuwa na maagano na ahadi ya kwamba nitakupa amani, nitakupa utajiri, nitakupa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukapimanisha kwa Baba yetu ambaye ametuahidi na kwa ile miungu ingine ambayo tulikuwa tunapelekea pombe. Haleluya. Baadaye tukagundua ya kwamba Kristo napelekea pombe iko na gharama sana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukagundua ya kwamba huyo Mungu ambaye anatuita pande hii, kwanza ametulipia gharama. Haleluya. So tukaona heri kwenda kwake, maana anatuambiaje? Duniani yangu na kilichojaa duniani ni mali yangu. Praise the name of the Lord. So tukaenda kwake, tukamkubali akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nao sisi wakati kwa tunatafuta, sasa naongea kwa niaba ya Charles na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wakati tulikuwa tunatafuta kupata nyumba zetu, tukaenda kwa ule tukamupima. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoenda pale tukasikia demands zake. Haleluya. Tukienda kila siku kama ni chips
Na kasose.
Na sausage, kuku, nipatie hii sina. Unapimia, unaona huyu nikioa
Hapimiki kilo.
Hatutawahi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Poleni dada zangu wa mama, mulipimanishwa. Mama niliulie. So ukapima ukaona ni wapi. Praise the name of the Lord. Ukaona ni wapi ambao utaenda ambaye kunakaa kuna future. Praise the name of the Lord. Sasa nayo funny thing, Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba si wewe uliyenichagua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi niliye kuchagua.
Kuchagua.
Why? Alienda pale akapimanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo ikaja kuanguka kwako. Haleluya. Hakuita na jina, maana anakujua. Anakuambia ninakupenda, njoo nikuokoe, njoo nikubariki, njoo nitakuinua, njoo nitakupa maisha marefu. Praise the name of the Lord. Na ni kwa maana si wewe uliyemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye aliyekuchagua, alikupima akaona unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini anatuambia tuweke kwa moyo? Maana ahadi ambazo anatupatia yeye ni wa kiroho, anahitaji wewe kiroho na kimwili. Haleluya. Haiunganishe kwa moyo wako. Sasa anakuambia usisahau, ndio uanze kuziongea, maana utawala amekupatia wewe hapa duniani. Sasa ni wewe uongee. Praise the name of the Lord. Sasa uanze kama wimbo, Yesu uliniambia. Sasa tuimbe hiyo wimbo, utanibariki. Haleluya. Mama, nisaidie kuimba vile nilikwambia.
Utaniinua.
Ehe.
Utanipa maisha marefu.
Kwani sikukuahidi kitu mama?
Nitakununulia ng'ombe za maziwa. Haleluya. Nitaandika wafanyikazi watakuwa na kamwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutakuwa tunanunua tinga tinga iwe inalima, na kwetu ni mawe. Hata hakuna mahali pa kupitia. Praise the name of the Lord. Anyway, hiyo ni ya kibinadamu. Haleluya. Sasa anataka sasa sisi, maana alituahidi tuanze moja kwa moja kumweleza, kumkumbusha, maana tuliandika mioyoni mwetu. Praise the name of the Lord. Sasa tukipatwa na hiyo tabia, anatuambiaje? For the length of days and the long life, na amani zitaongezwa kwetu. Praise the name of the Lord. Sasa maisha marefu, masiku marefu, kukaa miaka mingi iliyojaa amani, sasa itaongezwa juu ya maisha yetu. Haleluya kanisa, maana si wewe uliyemchagua, ni yeye aliyekuchagua. Praise the name of the Lord. So ndio tufaulu. Andika ahadi zile alizokuahidi moyoni mwako. Praise the name of the Lord. Weka hiyo neno, weka hiyo ahadi moyoni mwako. Praise the name of the Lord. Maana nakupa mfano na sisi wanaume, usipotukumbusha, hata kama tulikwambia ukija kwetu hautalala njaa, usipotukumbusha hakuna unga, njaa itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Njaa yenyewe itafanya nini? Itakupata. Praise the name of the Lord. Maana hujasema hakuna unga, so ataenda spend mambo yake kule, zile zilizobaki. Wale wako na hiyo tabia, lakini najua si hapa hapa kwetu hatuna hiyo tabia. Kuna wale wako na hiyo tabia, wanaenda wanapata zile mutulana whatever pale, wala zile zilikuwa zimebaki baada ya kuspend,
Na kunywa zubu.
wanakunywa supu, si wewe huko sasa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mutulana whatever. Sasa wewe hukusema hakuna unga, utalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utamkumbusha, haleluya, kumwambia uliniambia nikija kwako sitalala njaa.
Amen. Slap
Bwana Yesu asifiwe. Basi hautalala njaa, atapambana hadi yule chakula siku hiyo. Sasa kama huyo ni mwanaume mtu wa nyama, kitakuwaje baba yako yule aliye mbinguni? Our problem ni tuite kusahau, ama tunaonanga imekaakaa sana. Tuingie kwao wanaume pia. Mwanaume akagundua kuna mdharau mkiwa kwa nyumba, moyo utaanza kuondoka pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na ile jina jiwe itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itatokea hapo hiyo jina jiwe itatokea hapo, maana atapima aone hai hapa sioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amani imeondoka, ataondoka. Haleluya. Sasa atakuwa anakuja saa ngapi? Simuseme. Watoto wakilala na kila mtu amelala. Unajua naongea vitu niliziona. Praise the name of the Lord. Kuna ndugu niliona mahali analala kanisani anajifunika na hii. Wandugu anamwambia tuweke kesha, anamwambia tuweke ya kutoka Monday
to Sunday.
to Sunday. Kumbe anashindwa na huyu ndugu ako na nyumba, ako na boma yake Monday to Sunday ni mwalimu. Sasa yeye akitoka shule anapita soko, anakula, anaenda kanisani, anaunganisha bench, wanaomba. Hiyo ni kitanda, Wanaomba saa ikifika saa 9, wengine wakianza kwenda, anafunga mlango, anaambia wandugu, nasikia niko na breakthrough ya kuomba, mimi niacheni. Si breakthrough, ametoroka kwake, ni ile mambo inaendelea pande ile. Praise the name of the Lord. Sasa hii inaiwekanisha aje? Hata naye Mungu wetu utazama mioyo yetu, tumemweka kiwango gani?
Moyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am who I am. So inamaanisha ninaweza kuwa kile unataka mimi niwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Vile utakavyonialika kwako ndivyo nitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Vile utakaa nami ndivyo nitakaa na wewe. I am a living water. Praise the name of the Lord. Water can take any kind of shape. Tuchukue mkebe wa kona kona, weka maji, itakuwa hivyo. Praise the name of the Lord. Chukua ya straight, itakuwa hivyo. Kila kona maji atapiga. So wakati ambapo Baba anatuambia andika moyoni, cha kwanza anataka akuone. Unaweza nitazama mimi uone I am able, can I do this? Naweza kukutendea hili, kunaweza niaminia kwa hii, kunaona ninaweza. Praise the name of the Lord. So ahadi anataka tuziweke wapi? Moyoni. Sababu ya masaa, twende mbele. Let not mercy and the truth forsake you. Yaani kuwa na huruma pia na ukweli usiondoke kwako, tafungie katika shingo yako na uiandike in the tablet of your heart.
Heart.
Mercy. Apandacho mtu, apandacho mtu. If you are not merciful,
You will not reap mercy.
you will not reap mercy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tusiingie ndani sana. Sasa nayo ukifanya hivyo inasema sasa uta find favor and high esteem in the sight of God and man. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hizo zinatokana na nini? Mercy and the truth. Hallelujah. Twende mbele. Trust in the Lord with all you are
Heart, mind, soul.
and to find, sorry. To go five. And lean not on your own understanding. Soma kwa Kiswahili ndugu yangu.
Inasema hivi.
Ongeza sauti.
Inasema hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili zako. Kumbuka zile ahadi umeandika wapi? Moyoni. So kama ni chochote ambacho nitaenda kufanya, the base, the foundation ni ile neno, ni ile ahadi ambayo iko wapi? Moyoni. I will not lean on my own understanding. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitapima kila kitu na vile Mungu aliniambia. Haleluya. Sio vile mawazo yangu itasema. Mawazo yangu inaweza ikanihesabia miaka na masiku, inaweza ikani discourage, maana utaangalia kando yote useme sasa ni nani atanishika mkono kwa hii? Bwana Yesu asifiwe. Na ufail. Why? Because umetegemea mawazo yako mwenyewe. Kumbuka kichwa cha neno is by the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona ni kama haiwezekani. Praise the name of the Lord. Kama utaweka mawazo yako, stress yenyewe hazitaondoka kwa maisha yako. Maana the battle ambazo tunapigananga, ndugu zangu, percentage kubwa haiko kirohoni mahali ya zile vita tunapigananga, it is in the mind. Na aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo.
Mwake alivyo.
Sasa the battle siko hapa, shetani analetanga hapo kwa mawazo, kaone kama utanunua kwake, na maana zake ziko na kelele nyingi, atakueleza maneno mengi yafanane na kweli, uone ni kana kwamba hakika haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Uone kabisa umeisha. Hallelujah. Leaning on your own understanding. Kumbuka pia the understanding nayo inaiba sehemu kubwa ya moyo wako, na hisia ziko controlled na huo moyo. So hisia zinaweza zikakuelekeza kiroho. Sasa zile vita ulikuwa unapigana zikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Zikaongezeka zile ambazo vita ulikuwa unapigana na mambo yakaongezeka. Why? Maana uli lean on your own understanding. Praise the name of the Lord. Siku nilipokuwa na daktari mmoja rafiki yangu, na tukaendelea tukaendelea. Sasa urafiki ukaendelea ukawa my, siweke my family doctor.
Doctor. Yes.
Bwana Yesu. Ikawa na my family doctor, maana anaweza fanya sijui surgery, sijui whatever. Kuna daktari mzima. So asante Yesu, I have a family doctor. Ndio magonjwa yalikuja kujenga nyumba kwangu. Praise the name of the Lord. Kinakuja mdomo unajaa vidonda. Nainua simu. Hello, anita my pastor ni nini? Namwambia nimeamka niko na kidonda hapo kwa mdomo. Nafanya kazi Kenyatta. Ananiambia na ingine nini unasikiaje? Namueleza. Ananiambia jioni nakuletea, sinunui. Family doctor. Sasa tunasema unaishua maana anafanya Kenyatta ako na quality medicine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio magonjwa yalikuja yakajaa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ingine moja nikaamka nikawa siwezi tembea. Ikabidi nichukue mkongosho hapo. Family doctor. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ikaandama viki hapa, kaandama faith na kila mtu hapo, maana tuko na family doctor anatutembelea nyumbani. Tuna exchange, tunamwombea na yeye anatutibu, maana tuko kwa mwili. We, ndio shida ilikuwa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuliwaondoa kabisa na wakaenda, tukawaachilia, na magonjwa yakaenda na wao. Haleluya! Maana tulikuwa tumelean on our understandings. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tumeacha ile ahadi ambayo Bwana alikuwa ametuahidi ya kwamba nitawapa afya, nitatembea pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imeondoka, sasa tukachukua family doctor. Bwana Yesu asifiwe. Do not lean on your own understanding. Twende mbele sababu ya masaa. In all your ways acknowledge him, and He shall direct your paths.
Amen.
Mtambue kila mtu hupenda kufanya nini? Kutambuliwa.
Kuna
Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hupenda atambuliwe, na kama sisi watu tunafurahia tukitambuliwa, how about our God? Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa yangu, kwa ajili yangu namtambua.
njia kwa ajili
Ninajua Bwana wangu atanitengenezea njia tu. Praise the name of the Lord. Siku zile ambazo nilibarikiwa sana, wiki ambayo nilimwona Mungu sana, ni siku zile ambazo nili acknowledge my God. Saa ile watu kunaonekana kumekauka, anaamuka asubuhi, naanza kumsifu Baba, namwambia babangu, ninajua wewe ni mwaminifu sana. Siku hii ndio siku uliyoiandaa, nitatembea na baraka nikinyala Wakamba. Nitangeuza, ingawa itakuwa ngumu, lakini nitangeuza. Umuthi nikinyela, leo nitakanyanga. Simumalizie Wakamba, ndugu zangu, katika kidhanze kivo, yani kwa hiyo kidhanze ile ile. Wakamba, simunisaidie kidhanze, kidhanze hiyo ndio imenishinda, lakini wewe shika kidhanze na ile iko cool. Praise the name of the Lord. Hizi lugha ni zetu, so ni kidhanze na iko cool. Bwana Yesu asifiwe. So siku hiyo nakuja hapa, ndio siku hiyo nimepigia mama Kalo, leo nataka leo nikuletee nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana saa hiyo nalinga, labda kuna mtu labda amenipigia simu akaniambia, "Pastor, tuonanie mahali fulani." Praise the name of the Lord. Tunaenda hapo nikiwa najua Bwana ashatengeneza kidhanze kibo.
Kidhanze kibo.
Yeah. Praise the name of the Lord.
Ange ni Kiswahili.
Hata saa siku ingine nikaambia mama, ilikuwa ni juzi mama, nikamwambia leo ni kama nasikia tu ile white meat. Sasa hiyo hakuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. White meat. Lakini kumbuka asubuhi tumeomba ya kwamba tukanyange kidhanze kibo, yani the cool kidhanze. Bwana Yesu asifiwe. Tukanyange the cool kidhanze. Saa hiyo ndio nimetoka mimi, ndio huyo dadangu ananipigia simu hapo, "Pastor, uko wapi?" "Niko hapa junction." "Pitia hapa." Napitia hapo, na baada Dominic alienda sijui wapi, akaleta kuku nyingi kubwa. Huyu anapigana naye peke yake hapo. Ananiambia basi, nikamwambia wacha kwanza nimwambie nimefika. Ajue niko hapa. Praise the name of the Lord. Kaambia niko hapa, nimepata dada hapa anapambana. Akaniambia fanya hivi, angalia ile kubwa sana na mayai yake. White meat. Kidhanze kibo. Tikulu kidhanze. Praise the name of the Lord. Acknowledge your God. Ona anaweza akafanya mambo. Konda anaweza tengeneza njia. Praise the name of the Lord. Kumbuka maadui zako, hata wao ni kuamini, wao wanaamini na kuongea wanaongeanga, na ile kuteka wanachekanga, inakuanga ya kuongezea imani ndani mwao, ndiyo waone imetimia. Praise the name of the Lord. Na wewe jifunze kuamka, ama kila siku tunaomba, tunajenga imani na unacheka, tunasema na ni lazima hiyo inatendeka, maana ninajua Mungu wangu kwake yote yawezekana. Haleluya kanisa, na unacheka na unafurahia. Praise the name of the Lord. Mungu ni mwaminifu sana.
Ataitekeleza hiyo ambao umemwacknowledge nayo. Do not be wise in your own eye. Hallelujah. Fear the Lord. Mheshimu Bwana na uondoke katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. It will be healthy to your flesh and strength to your bones. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tule tuhekima hekima tunakuanga nacho. Hallelujah. Sometimes tuhekima twetu ambapo huwa tunafunga macho yetu tunakosa kuona neno linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Utoto hekima ndio tunakatazwa hapa na Bwana anatuambia tusiwe na utoto hekima hekima, tuweke kando na tumuheshimu. Fear hii inamaanisha sio kumwogopa, ni kumuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumheshimu Bwana na tuondoke katika uovu, maana uovu ndio unaweza simama na ukazuia Kristo kutenda miujiza katika maisha yetu. Sasa hapo inasema sasa afya. Sasa hebu angalia hiyo msaba hapo, utaona ule family doctor wapi pale, being wise in your own eyes. Utamuona ule my family. Saa hiyo niko na doctor na nasi wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe. Si imetosha kwangu? Na wale tukipigia simu wanakuja, ni wawili ama ni watatu? Mkongo mmoja, Mrwanda, sorry, Mrwanda mmoja, katika Tungulu, yule Mluya mmoja na Mkamba mmoja.
Na Zamzam.
Na ingine anaitwa Samsa. Unaona tulikuwa tuna akaunti kubwa. Sasa wote tuko na wao hapa. Na sasa ule daktari alikuwa inaitwa nani? Ule kijana. Nitaangalia kwa simu hiyo wakati tuliacha hizo vitu. Naye bado uko huko Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe. So hao wote wametuzingira. Sasa tukawa wise, very wise. Nikiumwa na mgongo, daktari. Hata sitaki kujua kama ni ya kiroho,
Baraki umesikia uchungu.
Baraka nimesikia uchungu. Samsam. Ni kuna kitu kameamka kakinidunga hapa. Ha, pasa wangu kuja. Huwezi dungwa na kitu nikiwa hapa. Utadungwa tuhudumiwe na nani? Kumbe Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu pia anampigia. Kaniambia nitakuletea ile nzuri sana. Bwana uwe na afya. Ndio mambo yangu iliharibika kabisa. Ndio wakati mkongojo iliingilia hapo. Praise the name of the Lord. Being wise in your own, yani being wise in your own eyes. Mheshimu Bwana, depart from evil. Healthy. To it's healthy, it will be healthy to your flesh and the strength to your bones. Niliamuka siku moja nikawa siwezi kutembea. Elizabeth ulinipata, unakumbuka? Kabisa mkongosho si ulinipata? Wapendwa kadhaa wakaja kuniombea hapa church. Mifupa imeisha nguvu sababu nimekuwa wise in my own. Tangia niwafute kabisa, hata niwasahau, mifupa ikapata nguvu na nikapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Don't be wise in your own eyes. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu tu Bwana na uondoke katika uovu. Sasa itakuwa healthy to your flesh and strength to your bones. Honor the Lord with your possession. Usiwe mchoyo na mali yako, and with your first fruit of all your increase. Usikose kutoa ile nini lako la kwanza. Jiandae tutoe Januari, si ni sawa? Jiandae first fruit ya mwaka tuitoe Januari, mwaka ukianza. Ikiwezekana uje nayo kesha ya 31st, maana itakuwa ni Saturday. Tutapiga mkesha wetu vizuri sana hadi saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hadi saa 11 tutoe dhabihu, tufurahiane.
Tunywe chai alafu tuende tukalale. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa tumeabudu, si sawa? So andaa your first fruit of the year. Twende. So your barns will be filled with plenty. Ngala yako itajaa na wingi. And your vats, mahali pa kuweka mafuta, itajaa with new wine. My son, do not despise wakati Bwana anapokuadhibu, na nor detest his correction. For whom the Lord loves, anarekebisha, just as the Father, the Son in whom he delights. Happy is the man who finds wisdom. Wisdom mwenye anaongelewa hapa iko kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter number 1 verse 30. The wisdom ambayo inaongelewa hapa hii ya find wisdom. And the man who gains understanding. Happy is the man who finds wisdom. In 1 Corinthians chapter 1 30, wisdom ambayo inaongelewa hapa ni Yesu, anaitwa the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuingie hapo kwa wisdom, tuweke nani? Jesus. Maana Old Testament is a shadow of New Testament. The person himself mwenye ameongelewa from Genesis to Malachi. Sasa hiyo ilikuwa inaonekana shadow yake, the real man, the Lord of Lords. Sasa ndiyo yule Yesu wa Nazareti ambaye ako four Gospels na kuendelea mahali pale. Sasa tusome tumweke ndani. Happy is the man who finds Jesus and the man who gains understanding. For her soma 14 ndugu yangu na Kiswahili.
Inasema hivi:
Na wewe mvua, kuna crusade kwa Jacaranda. Kwanza
biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha,
sasa biashara yake ni bora, biashara yake Yesu ni bora. Ukifanya biashara na Yesu yake ni bora, hauwezi ukapoteza. Tuendelee.
na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu.
Faida yake ni nyingi, inashinda dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampata na ufanye biashara na yeye, kumwaminie, kumkumbushe mambo, kuandika kilicho alichokuangiza na alichokuambia, ukiweke ndani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biashara yake imeshinda dhahabu na fedha, hawezi akakuangusha. Twende mbele.
Inasema hivi 15. Yeye ana thamani kuliko marijani.
Anayempata the wisdom Jesus ana thamani sana. Nani ambaye anaongelelewa hapa? Mwenye dhamana. Angalia jirani, kama unaweza mwangalia macho jirani, muone, uone huyo jirani, huyo ndiye. Umemwona jirani? Siangalie chini, angalia jirani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Umeona huyo jirani? Sasa soma hiyo maandiko.
Wala yeye ana thamani kuliko marijani.
Sasa ana thamani kuliko nini?
Marijani.
Marijani. Yule ambaye alimpata nani? Wisdom. Wisdom Jesus. Umeshikanisha? Anayo dhamana. Haleluya kanisa. Ambia jirani, wacha kujidharau na usidumishe kwa dhamana wako sababu ya mashaka yako.
Acha kujidharau.
Haleluya. Maana udhamana wako sometimes unamalizwa na yale mashaka wewe unaweka. Value yako inaanza kuyumbayumba. Praise the name of the Lord. Lakini ninayo habari njema, hata dhahabu awekwe kwa matope, hata akanyangiwe wapi, akiinuka mahali pale bado atakuwa ni dhahabu, atang'aa kama dhahabu.
Mambo yake atafanya vyema, maana value yake inakaa milele. Praise the name of the Lord. Ambia jirani, you are precious. Vuta hivyo, mwambie you are precious. Kudhamana wako. Praise the name of the Lord. Wachawi tulifanya nini? Walikuja wakaanza kurogea hapa, wakapata aibu siku hiyo. Praise the name of the Lord. Na story yao kwisha bei. When the precious, maana wisdom Jesus anakuweka that preciousness ndani mwako, hakuna siku dhahabu itakosa udhamana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee tufike mstari wa 16. Tuendelee.
Wala vyote avitamanivyo havilingani naye.
Vyote ambavyo anavyotamani havilingani na yeye. Vitu ambavyo wewe unatamani, wewe ni wa dhamana sana. Hebu kwanza jishangae. Haleluya! Sema umejishangaa. Yaani kile ambacho wewe utamani, wewe uko na dhamana sana kuliko hiyo huo unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kunawekanga mashaka? Praise the name of the Lord. Sasa jirudie mwenyewe kama wewe ni wa dhamana kuliko unachotamani. Sasa simama hapo uone udhamana wako na uamurishe kile ambacho huwa kuna tamani, ukiambie kwa jina la Yesu, come on my way, come on my home in the name of hivyo, for you are precious in the face of the Lord. Kulimupata yeye aliyekutia nguvu, kulimupata yeye anayekupa udhamana, kulimpata yeye akupaye uwezo, kulimpata yeye akupaye mamlaka ya kukanyanga nyoka, ya kukanyanga inge na nguvu zote za ule mwovu, na siwezi zikakudhuru kamwe. Pigia Yesu makofi mazuri, mupe sadaka ya makofi. Praise the name of the Lord. Umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. You are precious in his eyes. You are precious. Maana umempata the wisdom that is Jesus. Length of days is in our right hand. Nani yule aliyempata Yesu? Ambia jirani, uondoki haraka, tuko na wewe hapa milele. Mwasa, kabla tutimize mambo yote, sisi hatuendi. Praise the name of the Lord. Niliambia ndugu mwingine, mimi siwezi ondoka duniani kama sijapata kile ninataka, na mbingu inajua hivyo. Na nikamwambia sababu ya udhamana wangu, Yesu akiamua kuja kabla sijapata, namwambia ngoja kwanza, kwanza nipate, kwanza usifiwe ndani ya mali ile nataka, ndani ya kile ninataka, ndio uje tuende. Praise the name of the Lord. Maana kama nitapata ni ya kusifu jina lake, maana yuko ndani mwangu na mimi ndani mwake. Siwezi enda kama sijapata. Ambia jirani siendi. Mwambie kwa ile uweza yote ya macho, mwambie kama unaringa, mwambie mimi wale maadui zako kile wanafanyanga ni wakati ambapo wanaona kuna songa sana, wanaendanga wanachimba tukaburi tukaburi, wanaanza sasa kwenda kufanya maziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wa terminate your life hapa duniani. Waambie hivi kwa Kikamba, waambie muyakengani Kikamba. Bwana Yesu asifiwe. Waambie kakwikenga ekai kwikenga. Waambie jirani ekai kwikenga.
Ambia wale kaikwekenga, mimi siendi, wacheni kujidanganya, endeni mufanye kafara zenu, endeni muchimbe makaburi yenu, mimi siendi. Kumbukeni ya kwamba mkilichimbia kaburi, mimi siingii. Haleluya kanisa, waambie chimbeni. Ongea kwa sauti, waambie chimbeni, mimi siingii. Imeandikwa kwa neno langu. Praise the name of the Lord. Mimi sitaingia, nyinyi ndiyo mtaingia. Waambie nyinyi Kioko, sema ya kwako. Mukisema Kioko, sema kwa sauti, mukisema Kioko, hiyo Kioko itabadilika, nyinyi muingie wenyewe, maana mimi siendi katika jina la Yesu. Haleluya kanisa, nilimupata the wisdom, nilimupata Jesus. I have to live miaka iliyokamilika nipate kile ambacho Baba aliniahidi, maana ananiambia niandike moyoni nisije nikasahau. Mimi siondoki dunia hii, lazima nipate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa Masaika Yesu kachiranga chenda. Wapi Emmanuel? Kwa verse 16 ndio tumalize. Length of days is in her right hand and in her left hand riches and honor. Soma kwa Kiswahili tumalize.
Nasema hivi, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Ehe. Utajiri na heshima, yani ziko mbili. Kumbuka ni kwa yule aliyempata wisdom, Jesus. Okay? Ziko mbili, kuna length of days, si ndivyo? And then utajiri na heshima. Sasa wingi wa masiku ziko on the right hand, utajiri na heshima nazo ziko wapi? Mkononi mwake kwa kushoto. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bana, hatuwezi kaa miaka mingi hapa duniani kama hatuheshimiwi na kama hatuna utajiri. Maskini ni silaha ya kuua watu haraka na wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale ambao wamempata Yesu, maisha marefu iko katika mkono wao wa kuume, na katika mkono wao wa kushoto kuna utajiri na kunao heshima. Kristo akuheshimu na akuheshimishe mbele za watu wote, maadui na hata marafiki.
Amen. Amen.
Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba pale 12 akasema, wale ambao wananiheshimu naye Bwana atawaheshimu, Baba yangu hatawaheshimu wale waniabudiao ama wale ambao wananiheshimu. May the Lord honor you and give you riches in the name of Jesus. Mstari wa 17, her ways are ways of, soma kwa Kiswahili, pleasantness and all our paths are peace.
Nasema
Soma.
njia zake ni njia za kupendeza sana,
Njia zake ni njia za kupendeza sana,
na mapito yake yote ni amani.
na mapito yake yote ni amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyempata nani? Jesus the wisdom. Tuendelee pale.
Nasema hivi, yeye ni mti wa uzima kwao washikao sana.
Sasa yeye ni mti wa uzima kwa wao wamshikao sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamemshika sana, huyo wisdom kwao ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwao ni tree of life to those who take hold of her, and happy are all who retain her. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Kanisa la Kristo, ni season yetu, maana tulipata Yesu, the wisdom. Haya yote ambayo tumesoma hapa yapate kutimia. Sababu ile ambayo inaweza simama ama mtu yeyote, any reason ambayo inaweza simama pale iseme, ikanuse, iambie wewe unachoka bure. Make your words like commands, like the words of the king. Fanya maneno yako yawe as a commandment to the spiritual beings and those who practice mambo ya kilongiza. Fanya maneno yako yawe sheria kwao. Stand on your gap as a commander in chief for the Lord ajitukuze